CRDB kama benki inayosikilizwa wateja wake na watoaji huduma ya bima wamewaza na kufikiria kuja na kampeni ambayo itahusu kuwazawadia wateja wao wote katika namna ya kipekee, hasa wale ambao wananunua bima. Na je, hii ni bima gani? Wateja wote watakaokuwa wananunua bima ya gari, vya vyombo vyao vya moto, pia bajaji, bodaboda, kwa ile bima kubwa, CRDB imekuja na kampeni ambayo itawazawadia 5% ya ada ya bima ambao atakuwa amelipa. Jamani, makofi kidogo basi. Kuzawadiwa 5% ya ada ya bima ambayo mteja atakuwa amelipa. Sasa basi, hii ada ya bima inazawadiwa katika namna gani? Mteja atakaponunua bima kupitia CRDB benki, ile 5% ya bima ambayo atakuwa amelipa ada yake ataipata kwa kuzawadiwa kwa mfumo wa tokeni. Ile tokeni atakayekuwa amepewa itakuja na namba, na hizo namba zitaweza kutumika katika vituo vya ORYX Petrol Station. Mteja ataenda katika kituo chochote cha ORYX Petrol Station zinazopatikana hapa nchini na ataweza kuambiwa kiasi ambacho ataweza aidha kuweka mafuta au kupata huduma zozote za gari zinazohusika na vituo vya ORYX wanazotoa. Anaweza akafanya wheel alignment, anaweza akaoshewa gari, anaweza akafanya car clinic pale akacheki gari yake na matatizo gani kwa kutumia ile zawadi ya token ambayo atakuwa amerejeshewa. Hii kampeni yetu inazinduliwa rasmi siku hii ya leo, na tumeshirikiana na taasisi za bima ambazo CRDB inafanya kazi nazo, na hizi taasisi ni NIC, Strategies, Jubilee, Sanlam General, Britam, Heritage, ZIC.
Kama tunavyojua ni kwamba sio Watanzania wengi wanapata huduma hizi kwa sababu ni huduma ambazo wengi wanashindwa kuzifikia, lakini kwa uwepo wa benki ya CRDB na matawi yake tumeongeza wigo wa Watanzania kuweza kupata huduma za bima. Kwa mfano, wale wateja ambao wako mikoani kule ambapo ni ndani zaidi, ambapo watoa bima wengine wanaweza wasiweze kuwa na ofisi zote zinazokidhi nchi zote, Benki ya CRDB imehakikisha kwamba wateja hao wanafikiwa. Lakini pamoja na ukuaji katika sekta ya bima, tumehakikisha pia tunaendelea kutoa njia mbalimbali za kibunifu za kumwezesha mteja aweze kupata huduma za bima kidijitali zaidi. Kwa mfano, kwa wale ambao wanatumia application yetu ya sim banking, mtu yeyote anapokuwa nyumbani hata usiku wa manane anaweza akatulia akanunua bima yake bila wasiwasi. Nadhani wengi wetu tumeshakutana na changamoto pale ambapo unamuona traffic yuko pale kwenye kona, unaangalia unajua sasa hapa pa kupitia huna, nitoke vipi? Lakini ukiwa na ile application yetu ya sim banking unaweza ukapaki gari yako pembeni ukanunua bima yako ukahakikisha chombo chako cha moto kiko salama.
Kwa partnership na CRDB inamwezesha mteja wetu kupata huduma zetu zaidi. Na kwenye hii partnership, kwa yule mteja ambaye amenunua insurance kutoka CRDB na partner wake, atakuwa na uwezo zaidi kupata huduma zetu kwa upande wa mafuta, lubricant, coolant, service na other offers ambazo zinapatikana kwenye vituo vyetu vyote nchi nzima, vituo 57.
Sisi kama bodaboda tumeona umuhimu kwamba CRDB imeingia mkataba na hii masuala ya bima, ni bora imekuja kutuokoa. Tulikuwa tunaingia hizi mikataba ya brokers za tofauti hizi, bodaboda moja anakatiwa bima, bima moja inatumika bodaboda 30 mpaka 40 mpaka 50. Yaani bodaboda iko Kawe, iko Tegeta, iko Gongo la Mboto, iko Mbagala, bima hiyo hiyo moja. Kwa sababu broker haitambuliki. Lakini leo tumepata bahati ya kuwa na CRDB.